Shalom, shalom. Leo nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye amelala kitandani, hali yake ni mbaya au pengine hajalala, anao ugonjwa ambao anatembea nao katika mwili wake, lakini hasa yule ambaye amelala kitandani. Lakini katika kulala kwako usingizi, ukipata usingizi tu, kuna ndoto zinakujia, zinakuonyesha wewe ni mzima au zinakuonyesha wewe unafanya kazi mahali fulani. Sasa ninaomba ulisikilize vizuri sana. Haijalishi hali yako inakatisha tamaa kiasi gani, ugonjwa ambao unakutesa, madaktari wamekupa majibu ambayo ni magumu kiasi kwamba hata hujui kama unaweza kuwa mzima. Sasa naomba nisikilize kitu kimoja. Biblia inasema Mungu ni roho, na kama Mungu ni roho, huwa hazungumzi kama wanavyozungumza wanadamu. Kwa hiyo nataka nikuambie, hii ni taarifa ya Mungu iliyokusudia kukuokoa wewe, kukutoa katika hali hiyo na kukuondoa katika hali ya tabu ambayo unapitia. Haijalishi kwamba ugonjwa huo unakutesa kiasi gani, umekuvunja matumaini kiasi gani, baada ya kuota tu ndoto hii, basi ukae ukijua ya kwamba hii ni taarifa ambayo imekusudiwa na Mungu juu ya maisha yako ili kukuokoa na kukutoa katika hali hiyo. Sasa ninaomba nikusomee maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yohana 5 mstari ule wa 24. Biblia inasema ya kwamba amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kuniamini, yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia katika uzima. Biblia inasema ya kwamba kuna watu Mungu ana uwezo wa kuwatoa kwenye mauti, ana uwezo wa kuwaondoa ama kuwatenga na nguvu ya mauti. Ndio maana anasema ya kwamba mtu anayeliamini neno lake katika hali ya umauti anaweza kuokolewa, anaweza kutolewa mahali alipo. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kuota unatembea, kile kitendo cha wewe kuota unafanya kazi ama unafanya vitu vingine kama jinsi wanavyofanya watu wengine, wakati wewe ni mgonjwa sana, wakati wewe hali yako ni mbaya sana, inakatisha tamaa, unatamani kufa, unatamani hata usiishi, unatamani hata upigwe sindano au upigwe sindano ya kufa ama ufanyiwe kitu ambacho kitakachopelekea uhai wako kuondoka. Lakini mbingu inakupa taarifa, Mungu anakupa taarifa, anakuambia kwamba kuna jambo, kuna hatua ukizichukua wewe ni mzima. Mungu anachokuambia hapa, kuna hatua ukizichukua wewe ni mzima, kama utamwamini yeye, utaamua kuchukua hatua ya kuita wachungaji wa kweli waje wakuombee, ukaliamini neno lake. Mungu anakuambia wewe sio wa kufa, wewe ni wa kuishi. Hii ni taarifa ambayo hupaswi kuisikia kutoka kwa watu. Ni taarifa ambayo Mungu anaituma katika masikio yako. Anakuambia wewe mwenyewe ambaye ni mgonjwa, wakati huu unaposikia ujumbe huu, umelala kitandani na unaona kabisa kwamba tatizo lako ni gumu sana sana. Lakini pia ukijaribu kusikiliza watu wanazungumza kabisa kwa minong'ono kwamba mtu huyu sidhani kama anaweza akapona, lakini Mungu taarifa anayokuletea katika ndoto hii anakujulisha ya kwamba wewe wakati wako wa kufa bado. Hii sio saa yako ya kufa na huu si wakati wako wa kufa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaumwa na yuko kitandani, pale tu anapoota ndoto anafanya majukumu mengine, basi ukae ukijua kwamba mbingu haijalizia ufe. Ni kwamba kuna watu labda kuna uchawi ama kuna vitu ambavyo vinataka wewe ufe, lakini sio Mungu. Ni ishara ya kutembea, bado Mungu anakuambia ya kwamba bado unatakiwa kuishi, bado unatakiwa kufanya kazi yangu. Kwa hiyo kuna mchezo hapo umechezewa katika hilo tatizo ambalo unapitia, lakini pia Mungu wa mbinguni anakujulisha ya kwamba tatizo hilo ambalo unalopitia halijatokana na yeye, sio yeye, sio chanzo cha hilo tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa umekaa hapo kitandani unajisemea kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, lakini ndoto hiyo inakanusha pia, inakuambia hayo unayopitia sio mapenzi ya Mungu. Nataka nikuambie pale tu ambapo unasikia ujumbe huu, unasikia taarifa hii ambayo siku ya leo ninakupa kupitia ndoto hii, ninaomba uchukue hatua ya kuita wachungaji wa kuombee. Tatizo lako alihitaji tena matibabu hayo ambayo unayafanya. Sikwambii kwamba hutakiwi kuyafanya hayo matibabu, si kwamba yasaidii. Sasa kuna matibabu mengine unatakiwa kuhusisha. Hakikisha kwamba unamuita mtumishi wa Mungu akuombee ama kuombee sala ya toba, alafu kisha akuombee zaidi, tena akuombee endelevu. Usikate tamaa, kwa sababu Mungu anakuambia una nafasi ya kuishi. Biblia inasema mauti na uzima inapatikana ndani ya mtu. Usiruhusu kufa kwa sababu tatizo hilo ni zito sana, changamoto hiyo ni kubwa sana, lakini Mungu ameshakwambia wewe Bado una nafasi ya kuishi. Kwa hiyo hakikisha unamwomba Mungu, hata kama unaona kuna hali ya kukatisha tamaa, unaota ndoto, wachawi, watu wabaya wanakufuatilia, wewe hakikisha ya kwamba chukua hatua mpya, chukua maamuzi mapya. Tafadhali usiende kwa mganga kienyeji, utakufa. Usifanye kitu kingine, asikuzuie mtu mwingine kufanya ili tukio ambalo unalokuambia. Chukua maamuzi, tafuta mchungaji. Biblia inasema Mungu amekupa taarifa, wewe ni mzima, tafuta uzima wako. Amen. Mungu akubariki sana. Ninaomba unisapoti katika akaunti hii kwa kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia na kushare ili watu wengine wapate kufahamu ujumbe huu nao wapate kuokoka kutoka katika giza. Mungu amezungumza na wewe, na huu ni ujumbe wa Mungu na ni ujumbe ambao huwezi kusikia kwa mtu mwingine au kwa yeyote isipokuwa ujumbe huu utaupata kwa Mungu. Lakini pia nikukumbushe ya kwamba katika hatua ambazo utakazozichukua kumwendea Mungu, ninaomba unisikilize vizuri. Usiamue kuombewa. Watu wengi huwa wakiona changamoto zimewatokea, wanatafuta wachungaji kwa ajili ya kuombea. Nataka nikuambie, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Amua kujifunza. Watu wengine wanapita kwenye magonjwa kwa sababu hawajakubali kuwa watu wa Mungu, hawajakubali kuyatunza maneno ya Mungu. Sasa sikiza, maandiko yanasema itakufaidia nini wewe kupata ulimwengu wote? Hakikisha kwamba wewe uendi kuombewa, ila hakikisha unakuwa mshirika halisi wa kutendea kazi maneno ya Mungu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, hiyo dhamira yako ya moyoni itakuingiza kwenye uponyaji. Usikate tamaa, hata kama Mungu hajafanya, endelea tu, kwa sababu ni Mungu ameshakwambia. Mungu akisema, fanya kama vile alivyosema. Usikate tamaa, endelea kuombewa hata kama uponi, kwa sababu Mungu ameshasema. Na akisema, upasi kumfosi yeye kwamba kuponye kwa wakati ambao yeye wewe unataka. Epuka kumfosi Mungu. Ni kwamba wewe kaa tu kwenye maombi, endelea kumtumikia Mungu, endelea kuomba, yeye atakuponya kwa wakati ambao yeye anaona ya kwamba utakuwa umefanya kilicho sahihi. Watu wengi mnatamani kumfosi Mungu awaponye kwa haraka sana. Hebu jaribu kujiuliza, miaka mingapi umefanya dhambi alafu hujawahi kumtumikia Mungu? Leo kumfosi Mungu akupe muujiza unakosea sana. Ni kwamba kubali kuwa mvumilivu, kubali kuwa mvumilivu. Hata kama ukiomba Mungu hajasema, lakini furahia kuona ya kwamba ni yeye amekuambia, utakuwa mzima. Barikiwe.